Mwaka 2022 ukiwa unaelekea ukingoni, mengi yameibuka yakiacha furaha, huzuni na maswali. Miongoni mwa mambo yaliyozungumziwa na kuibua hoja ni pamoja na lile la mabadiliko ya tabia nchi yaliyosababisha ukame nchini. Uchunguzi maalum uliofanywa na Mwananchi umebaini athari nyingi zilizotokana na mabadiliko ya tabia nchi ikiwemo ukame uliosababisha kupaa kwa bei ya chakula na kufa kwa mifugo. Mhariri mshauri ujengezi uwezo na ushirikishwaji wa miradi maalumu kutoka kampuni ya Mwananchi, Rashid Kejo, hivi karibuni wakati alipokuwa akichokoza mada katika mdahalo wa Twitter Space uliokuwa umehusisha watu mbalimbali wakiwemo viongozi wa serikali kama Waziri wa Mifugo na Uvuvi Mashimba Ndaki, alisema kutokana na utafiti mdogo uliofanywa na Mwananchi katika baadhi ya mikoa hasa kanda za kaskazini, Kilimanjaro pamoja na mikoa ya Dodoma, Iringa na maeneo mengine, kuangalia athari za ukame, imebainika kuwa mifugo mingi inaathirika, wanyamapori na wale wafugwao wamepoteza maisha. Isitoshe pia baadhi ya kaya zinashindia mlo mmoja, na walipoulizwa ni kwa nini ili hali mifugo inakufa, walisema nyama ya mifugo hiyo hailiki kwa kuwa inateleza. Kinachosikitisha zaidi ni kwamba hata baadhi ya maeneo bei ya gunia la mahindi limezidi bei ya ng'ombe ambayo ni shilingi 130,000, lakini ng'ombe unapata kwa shilingi 70,000. Hiyo inaonyesha kuwa tatizo ni kubwa. Akizungumzia suala hilo, Waziri wa Mifugo na Uvuvi Mashimba Ndaki alisema mabadiliko ya tabia nchi yameathiri kwa kiasi kikubwa sekta ya mifugo, akitolea mfano ng'ombe waliopo nchini ambao ni milioni 35, mbuzi milioni 24, kondoo milioni 8, lakini maeneo ya malisho ambayo yametengwa kwa ajili ya malisho yameathirika. Alisema kwa mwaka jana ng'ombe waliokufa Simanjiro ni 90,000, lakini hiyo ni kwa wilaya moja tu, na ukame huo umeendelea hadi mwaka huu na kwamba bado serikali inaendelea kuhangaika ili wafugaji wapate maji na malisho.
Kwa upande wa sekta ya mifugo, tumeathirika sana kwa sababu mifugo kama ng'ombe, mbuzi, kondoo, punda inategemea sana kupata malisho ambayo kama tunavyofahamu Watanzania tunafuga mifugo mingi. Sasa hivi inakadiriwa kufika milioni 35 ng'ombe, mbuzi milioni 24, kondoo milioni 8 point na punda kama 600,000 kuelekea 700,000. Sasa mifugo ni mingi kwa ujumla wake, lakini pia maeneo sasa ya malisho ambayo yametengwa kwa ajili ya mifugo hii yameathirika sana na swala hili la tabia ya nchi, mabadiliko ya tabia ya nchi, kwa sababu uoto wa asili hasa majani imekuwa tabu, na kwa hali hiyo tumeshuhudia na Watanzania wameona maeneo mbalimbali ya nchi yetu yaliyokumbwa na ukame, mifugo ng'ombe imekufa kwa sababu imekosa majani, lakini imekosa maji. Kwa mfano mwaka jana kule Simanjiro, wilaya ya Simanjiro, mkoa wa Manyara pekee, ng'ombe waliokufa ni kama 90,000 hivi kwa wilaya moja. Sasa hatujasema Longido, hatujasema Kisarawe mkoa wa Pwani, hatujasema Bagamoyo na maeneo mengine ya nchi yetu. Hiyo ni mwaka jana, lakini pia ukame ule umeendelea mpaka mwaka huu. Mpaka hivi tunavyozungumza bado tunahangaika hapa na pale, wafugaji kupata malisho ya kutosha ili waweze angalau kulindalinda mifugo yao isife kwa kukosa malisho, lakini pia kwa kukosa maji.
Moses Naiman huyu anajihusisha na shughuli za ufugaji, anasema hali imekuwa mbaya, akitaka serikali kuingilia kati na kusema bei ya ng'ombe imekuwa kama ya mchicha, kwani ng'ombe ambaye alikuwa akiuzwa kwa shilingi 400,000 na kuendelea sasa anauzwa mpaka shilingi 30,000. Uvamizi wa wanyamapori katika mashamba ya wakulima katika maeneo ambayo yana upungufu wa mvua imetia chumvi kwenye jeraha, kwani hali hiyo imewafanya baadhi ya wakulima kutelekeza mashamba yao. Mwananchi ilitembelea baadhi ya maeneo ambayo yamekumbwa na ukame katika vijiji vya Usongo, Leto na Kingachi ambavyo vipo katika kata ya Kingachi na vijiji vya Kiwanda na Kirongo nchini vilivyopo kata ya Kirongo Samanga na kushuhudia baadhi ya mifugo ikifa kwa kukosa malisho. Kadhalika, kama ilivyokuwa kwa baadhi ya familia za wilayani Same, mkazi wa kijiji cha Usongo Selina Alex anasema baada ya mumewe kuona njaa imezidi na mifugo yote imekufa kwa kukosa malisho, alikimbia nyumbani tangu mwezi Juni mwaka huu na hapatikani kwenye simu. Sabrina Mrema, mkazi wa kijiji cha Usongo, anasema kwa hali ilivyo sasa imefikia mahali hata akimwomba mumewe shilingi 100 ya kununua maji kwa ajili ya matumizi ya nyumbani inakuwa ni ugomvi. Kwa upande wake, mwenyekiti wa kitongoji cha Ndameni Usongo, Valence Mrema, anasema zaidi ya wanawake 30 wamefika nyumbani kwake wakilalamikia wanaume zao kuwakimbia kutokana na ugumu wa maisha. Arusha ni mkoa mwingine ambao umekumbwa na hali ya ukame. Mwandishi wetu alitembelea wilaya ya Longido akisimulia hilo, anasema alitaarifiwa kuwa watu wengi wameondoka kwenye kusaka malisho na mifugo nje ya wilaya na nchi jirani, na wengine wamekwenda kutafuta chakula cha familia. Senewa Ole Mwato, huyu ni mama wa familia ya watoto 6. Mwandishi wetu alipofika katika familia ya Ole Mwato alikuta watoto wadogo 6 ambao anawahudumia peke yake baada ya mumewe kufariki dunia miaka 7 iliyopita. Mama huyo alisema kuwa kwa zaidi ya mwezi mmoja sasa familia yake inaishi kwa kula mlo mmoja kwa siku na amekuwa akiishi kwa msaada wa chakula kutoka kwa jamaa na marafiki. Anasema wanakunywa uji saa 8 mchana na usiku wanakula ugali hadi siku ya pili, na kwamba kuna wakati wanashindia uji pekee kwa kuwa hakuna akiba ya chakula. Mama huyo amesema kuwa mtoto wake mmoja anaumwa ugonjwa ambao anahusisha na kutopata chakula cha kutosha, huku akiongeza kuwa alikuwa na ng'ombe 4 alioachiwa na mume wake, lakini wote wamekufa kwa kukosa maji na malisho. Mchungaji wa kanisa la Baptist Musa Mudoko anasema ukame unaotokana na mabadiliko ya tabia nchi umekuwa na athari kubwa na serikali isipoingilia kati hali itakuwa mbaya zaidi, huku akitolea mfano namna bei ya mifugo ilivyoshuka sana, akisema ng'ombe ambaye alikuwa anauzwa kati ya 800,000 hadi 500,000 hivi sasa anauzwa kati ya 200,000 hadi 300,000. Mchungaji wa kanisa la Baptist Musa Mudoko amesema ukame unaotokana na mabadiliko ya tabia nchi umekuwa na athari kubwa na serikali isipoingilia kati hali hiyo itakuwa mbaya zaidi, huku akitolea mfano namna bei ya mifugo ilivyoshuka sana, akisema ng'ombe ambaye alikuwa anauzwa kati ya shilingi 800,000 hadi 500,000 hivi sasa anauzwa kati ya shilingi 200,000 hadi 300,000. Naye mkuu wa wilaya ya Gairo Jabir Makame amesema licha ya kukosekana kwa mvua za kutosha, hata vyanzo vya maji zikiwemo chemichemi vimetoweka. Makame amesema hali hiyo imesababishwa na wananchi kufanya shughuli za kilimo na kupitisha mifugo kwenye vyanzo vya maji na hivyo kuviathiri. Amesema msimu wa mwaka jana haukuwa na mvua za kutosha, hivyo kusababisha mavuno machache na kuathiri biashara ya mazao pekee ya vyakula. Naye kamishna wa wakala wa huduma za misitu Tanzania Profesa Dos Santos Silayo alisema ili kuweka mazingira vizuri na kuhakikisha uchumi unakuwa, ni lazima kupunguza utegemezi kwenye mifumo ya ekolojia, hasa misitu na uhifadhi kama vile kuni na mkaa.